Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mchezaji wa kimataifa wa Young African kutokea katika nchi ya Burundi anazidi kufanya vizuri zaidi akiwa na timu yake ya taifa ya huko Burundi. Ntibazonkiza sasa ni miongoni mwa wafungaji wenye mabao mengi katika michuano ya kufuzu AFCON akiwa na mabao 4 katika michezo mitatu. Na siku ya jana amefunga bao moja dhidi ya mechi ambayo iliwakutanisha kati ya Burundi lakini pia na Afrika ya Kati, ambapo alisawazisha bao, ambapo Afrika ya Kati walikuwa wameshafunga mabao 2-1 dhidi ya Burundi, ndipo Ntibazonkiza akaisawazishia timu yake ya taifa ya Burundi na mchezo ukamalizika kwa sare ya magoli 2-2. Mchezo umeweza kuisha hivyo na Ntibazonkiza ameiwezesha timu yake kupata alama 1 na kutimiza jumla ya alama 5 huku wakitafuta tiketi ya kufuzu AFCON mwaka huu wa 2021. Hayo ni mambo ambayo yanaendelea kufanywa na Ntibazonkiza, mchezaji ambaye ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga ambaye amejiunga na klabu ya Yanga Sports Club kupitia dirisha dogo la usajili kwa msimu huu wa 2020 2021. Nadhani Yanga Sports Club waliweza kumchunguza Ntibazonkiza kabla ya kumfanyia usajili. Nadhani kupitia mchezo wa kirafiki ambao ulikutanisha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars lakini pia na Burundi, ambapo Burundi waliibuka na ushindi wa bao 1-0 ambalo lilifungwa na Ntibazonkiza. Yanga Sports Club wakaona huyu ni mtu ambaye ataweza kusaidia kikosi chetu katika msimu huu wa 2020 2021 na kutimiza malengo yetu ya kutoa ubingwa. Na Ntibazonkiza anaendelea kuonyesha uwezo wake kama ambavyo ameifunga Taifa Stars na timu za taifa nyinginezo. Sasa ameifunga timu ya Afrika ya Kati na akiendelea kuiwezesha timu yake ya taifa ya Burundi kuweza kusonga mbele zaidi katika kutafuta tiketi ya kufuzu AFCON kwa mwaka huu wa 2021. Lakini pia habari nyingine ambazo nimeweza kuzinyapia nyapia kuhusiana na michezo lakini pia kuhusiana na Ntibazonkiza ni kuhusiana na mtandao wa Transfer Market. Nitaomba ujue thamani ya mchezaji huyu raia wa Burundi katika soko la uuzwaji wa wachezaji VPL, yani nikimaanisha ligi ya Vodacom Tanzania, na wachezaji wengine ambao sisi huwa tunaona ni bora zaidi kuliko yeye. Nitaomba uyajue zaidi kupitia video hii. Mtandao unaotoa thamani ya wachezaji duniani Transfer Market umemtaja kiungo wa Yanga Saidi Ntibazonkiza kuwa ndiye mchezaji mwenye thamani kubwa VPL akiwa na thamani ya euro 550,000 huyo Ntibazonkiza, lakini pia akifuatiwa na Luis Jose Miquissone wa Msumbiji ambaye thamani yake ni sawa na euro 150,000. Pia wa mwisho katika ile orodha ya top 3 ni Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, yeye thamani yake ikiwa ni sawa na euro 150,000. Kwamba Ntibazonkiza ana thamani kubwa kuliko Luis Jose Miquissone lakini pia na Clatous Chota Chama, yani Ntibazonkiza amewapita. Lakini habari hiyo inaendelea chini kwa kusema hivi, kwako mdau wetu, hivi ni kweli Saido Ntibazonkiza ana thamani kubwa kuwashinda Luis Jose Miquissone wa Msumbiji, Clatous Chota Chama wa Zambia, au Transfer Market ni mieisho tu? Basi unaweza ukaangalia habari hiyo kwa kina, unahisi ni kweli Ntibazonkiza thamani yake ni kubwa kuliko Luis Jose Miquissone au Clatous Chota Chama?